Mrisho, nikaribie nini? Nini nikaribie Mrisho? Wewe kweli ni baba? Eh? Wewe ni baba bora? Mtoto anafanywa unyama kwenye mikono yako, afu unajiita wewe baba. Wewe ni baba? Unastahili kuitwa baba? Wewe mpuuzi nini wewe?
Makalunde, una nini? Mbona uko hivyo? Jamani, tatizo nini? Hmm? Unalia, unaonekana una msongo wa mawazo. Shida kitu gani rafiki yangu?
Semeni. Kweli mwanangu ni ukomo katika umri. Haya yote anataka Bandala. Bandala na kutaka mwanangu kuoa katika umri mdogo namna hii.
Usitaki kuniambia Bandala bado anakushinikiza mtoto kuolewa?
Bandala ni mpumbavu. Bandala ana tamaa. Mwanangu mimi ndio faraja yangu mimi. Leo kweli.
Pole sana rafiki yangu. Pole kwa haya yote yanayokukuta. Sasa hivi shida ni nini hasa inayompelekea kutaka mtoto kumwozesha?
Tamaa. Tamaa zake ndo zinazomponza. Mwanangu ataweza kumudu ndoa? Ataweza kuhimili mwanaume kwa umri aliokuwa nao? Pia sipendi kukumbuka maisha ya nyuma niliyoishi nikiwa na Bandala. Ni kweli Kalunde ni mtoto wake, lakini niliishi maisha mabaya sana. Niliishi kama mbwa. Maisha niliyoishi.
Nataka uniambie ni nani baba yake Kalunde?
Ni wewe, lakini mtoto wangu lazima asome.
Unasemaje?
Usiniletee upumbavu, lazima asome. Wewe unaona maisha tunaishi mazuri. Mazuri.
Wewe unasemaje? Wewe unabishana na mimi? Nilishakwambia sitaki Kalunde aende sehemu yoyote. Wewe mwanamke, nitakuua. Nitakuumiza wewe. Kama unataka kuishi hapa kwangu, nataka unisikilize mimi kama mume wako. Na kama hutaki kunisikiliza, toka katika nyumba yangu.
Mwanangu atasoma.
Wewe unabishana na mimi mbwa wewe. Wewe mshenzi nini wewe? Wewe nitakuua. Nitakuchinja, usinipe kesi mbwa wewe. Wewe kama unataka kuishi hapa, fuata masharti yangu mimi. Kama huwezi kufuata masharti yangu mimi, nenda huko unapoenda. Nisikilize wewe. Chagua kunyoa au kusuka, kukaa kwangu au kwenda huko kwa wapuuzi.
Mama, najua unateseka kwa sababu yangu. Sikubali tu niolewe.
Hapana jamani, hapana, hapana mwanangu, hapana. Mwanangu, hapana. Ndoa ni ngumu, na ndoa mtu anaolewa ukifika wakati, wewe wakati wako bado, wewe bado ni mdogo. Mimi mama yako nitakupambania mwanangu, nitakupambania mpaka usome, nitakupambania mpaka mwisho wa tone la jasho langu. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Wala umri huu nitakuwa mgeni wa nani?
Basi twende ndani. Ah, basi twende ndani.
Mwanangu, lazima nifanye kitu ili uendelee kusoma. Nitahakikisha mama, tafanya jambo, utasoma, utasoma.
Ananyanyasa kwa vile niko kwake, ananyanyasa Mandala mimi, Mandala ananinyanyasa, ananinyanyasa Mandala.
Na hiyo ndio hali ngumu niliyopitia katika maisha yangu, na ndio maana niko hapa. Niko hapa pia nipate furaha, faraja na mrisho.
Pole sana shoga. Ni kweli kwa muda aliokuwa nao mtoto wako si vizuri kumwozesha, ila mimi nakusihi wewe kama mama, simama, simama kwa nafasi yako, jikaze, msimamie mwanao ndoto zake. Usikae tu muda wote unalia, uko na mawazo. Mtoto akikuona upo katika hali hiyo, utamjengea kitu gani? Hebu jikaze. Haya, mimi nimepita hapa kukuaga. Kesho naenda zangu mjini. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikija hapa. Maana unaweza ukaja kwangu na usinikute. Afu ukasema ni tabia mbaya.
Nenda mjini, sema utakachokikuta kizuri chochote kwa ajili ya mwanangu, naomba uninunulie.
Usijali, nitajitahidi kufanya hivyo. Ila nakwambia tena, hiyo hali ulionayo sio nzuri. Sawa?
Mama, kuna nini? Mbona unalia?
Hamna kitu mwanangu. Kula. Mwanangu, kula.
Mimi siwezi kula, unalia.
Nalia. Sili tena. Haya, kula mwanangu. Kula. Kula.
Kila siku swala langu nakwambia mimi ndio wangu tatizo nini? Au jua mimi nakupenda Kalunde. Na mimi lengo langu kama nishakwambia tayari, mimi lengo langu sio kukuchezea, mimi yangu ni kuoe. Sawa. Kama uamini swali, kama uamini nakupenda. Najua kuna zako kupenda kama lakini nakupa shida.
Wanajua Bwana Mpunga. Vipi ndugu yangu, unaona leo unatembea uko hae hae, naona kama vile una wasiwasi, una wenge, naona nguo zimechafuka, kama vile umelowana lowana. Kulikoni leo? Ulikuwa unamwagilia mboga mboga?
Kweli ndugu yangu, nimeamini shetani anapita binadamu. Mimi leo kanipitia ndugu yangu.
Sasa yani kwa hiyo shetani leo kaja kwako kakuchukua kakupitia. Kakupitiaje?
Ndugu yangu Mabuga. Si nilikwambia mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza Kalunde kula tunda lake.
Bwana Mpunga, kwa nataka kuniambia sasa hivi yule binti Kalunde anauza matunda ameacha shule. Maana sasa hivi kijiji chetu kimejaa kimetapakaa matunda.
Bwana leo bwana nimempata ndugu yangu. Kila kumbinde sana. Ila leo nimefanikiwa kutoa bikira ya Kalunde.
We Mpunga, yule si mwanafunzi wewe? Sasa bwana Mpunga, hivi huyo Bandari akija kujua itakuwaje sasa?
Sasa sikiza ndugu yangu. Mimi ninachokuomba, najua domo lako jepesi kutapanya tapanya. Mimi nakuomba bwana unyamaze kimya. Sawa? Mimi hapa nilipo hapa kutoka hapa sina popote napoenda. Mimi hapa vitu vyangu nyumbani naondoka. Hata namba ya simu kunipigia namba mimi sitapatikana tena ndugu yangu. Mimi nasepa.
Unatoroka?
Sasa nifanye ndugu yangu.
Niambie mimi ndugu yako, unatoroka unaenda wapi?
Yaani mimi naenda daa sasa hivi, sikai kokote ila mnakuomba jamani ndugu yangu. Usiseme, usiambie mtu yoyote. Sawa? Au utamshauri gani ndugu yangu swala hilo?
Wewe sasa shetani sasa amekupitia. Umepitiwa na shetani. Toroka.
Basi poa.
Haya bwana. Hey.
Mama Kalunde, kwa hiyo unataka kuniambia Kalunde hajakwambia chochote juu ya hili tatizo ambalo limemtokea?
Nimezungumza na Kalunde, nimemdadisi, yaani mpaka hivi ninavyozungumza na wewe hajaniambia chochote.
Hivi unafikiria Bandala akifika hapa atataka kitu kimoja tu, kujua majibu juu ya mwanawe? Tukiwa hatuna, Mama Kalunde, Bandala akija hapa atahitaji jibu moja tu, kujua ni nani anahusika na kumbaka mwanawe. Tukiwa hatuna jibu, sisi atatuona wajinga.
Mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nani atanibeba mimi jamani? Na ndo hicho mimi ninachokihofia. Akija hapa Bandala atataka majibu kamili ya aliyemfanyia ukatili huyu mtoto.
Mama Kalunde, na nilishawahi kukwambia Mama Kalunde, kuna vitu unapaswa wewe uvijue. Unadhani mimi nitaenda kuongea na Kalunde nimwambie ni nani aliyombaka? Hilo ni jukumu lako wewe kama mama mzazi na sio mimi.
Sasa tutafanyaje?
Tulia, tulia, tulia.
Bandala, karibu.
Mrisho, nikaribie nini? Nini nikaribie Mrisho? Wewe kweli ni baba? Eh? Wewe ni baba bora? Mtoto anafanywa unyama kwenye mikono yako, afu unajiita wewe baba. Wewe ni baba? Unastahili kuitwa baba? Wewe mpuuzi nini wewe?
Bandala, unavuka mpaka. Na huyu ndiye mwanaume aliyenipa mimi faraja na furaha. Ndo anayemsomesha mtoto wako. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Wewe unajua uchungu upi? Ni uchungu gani wewe unaujua? Unakuja na silaha, unataka kumchinja nani? Nichinje mimi basi, nichinje.
Kelele! Shenzi wewe. Unaniletea habari za Kinkubula? Nyie Nkubula! Naomba niambie nani alomfanyia mtoto wangu kitendo cha kinyama? Nani alofanya?
Bandala, ninapokaa kimya haimaanishi kwamba nakuogopa. Elewa hili ni eneo langu na umekuja kwangu, nina uwezo wa kufanyia chochote kibaya, lakini sikutaka kutumia hekima hiyo. Niliamua kutumia busara. Jifunze, unapoenda sehemu yoyote kutaka kupata suluhisho, jaribu kuwa chini ili uweze kupata mwafaka. Nadhani umenielewa Bandala. Usijaribu kuishi hivyo Bandala. Unapaswa ujue mimi ni baba bora kwa mtoto wako.
Baba Kalunde, Kalunde wako yuko ndani, ana hali mbaya ya kiusichana. Baba Kalunde, nakuomba, naomba tu uende, nakuomba tushushe hiyo jazba.
Unaongea nini? Eh? Nisikilize niwaambie. Mimi nitafanyia uchunguzi hili swala. Yoyote nitakayebaini katembea na mwanangu, kamfanyia mwanangu kitendo cha kinyama, ama zake ama zangu. Kichwa kitakuwa changu, mwili ni wa familia yake. Hiyo mimi nawaambia.